Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Hujambo, karibu kwenye SalamaNa asante kwa kutuchagua sisi. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram ama Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Jisikie huru kuongea na sisi, kutupia comment, na kama kuna mgeni ambaye ungependa aje kwenye hiki kipindi, naweza tukakusikiliza kwa hilo au tusikusikilize, kwa sababu watu wako wengi na pengine macho yetu yanaona zaidi kuliko wewe ambavyo unaona. So far so good, tumekuwa tukishinda mechi zetu zote, right? Right. Karibu kwenye Salama na Mwalubadu.
Swalama.
Salama, habari?
Salama kabisa.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri kabisa alhamdulillah.
E bana, nilienda Iringa kama mara 3 hivi mwaka huu.
Naam.
Nikakutana na kaka yako
My brother Nasoro.
Nasoro. Nasoro polisi bwana.
He, yule ni polisi.
Wewe mbona hujawa polisi je? Kwa sababu nikiangalia kwenye swala la height na vitu kama hivyo, nadhani wewe ndio ulikuwa unatakiwa uwe.
Mimi ni askari.
Yeah.
Nimeshaulizwa mara mbili na marehemu baba yangu kwamba niwe polisi, niwe bugler boy. Unajua bugler boy yule anayeamka asubuhi yule pop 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 yule anaamsha watu yule.
Wacha.
Yeye ndo yule. Na kule kambini yule mtu ndo muhimu sana, yule ndo mnamsikiliza. Unajua huyu sasa hivi anatuamsha, huyu sasa hivi anatuambia nini, huyu anatuambia nini. Nishaulizwa mara mbili, 2 times my dad asked me. Lakini nikamwambia hapana. I don't want to be a police. Sitaki kuwa askari kabisa.
Kwa sababu gani unadhani?
Nimekuwa nimelelewa na askari, nimekuwa kwenye makambi ya maaskari, nimesoma shule karibu ina jeshi, nimeishi katika maisha ya askari ya discipline na kila kitu. Unajua ile discipline lazima. Nilitaka niwe mimi Mwalubadu. Sikutaka kuwa askari.
Hilo jina lilitoka wapi? Kwa sababu jina lako la serikali ni Athumani Musa Masangula.
Masangula. Acha moja. Huwa natumia yote matatu.
Okay. Safi. So hilo lilitoka wapi?
Mwalubadu kuna kipindi tulihama line tukahamia Kijichi. Kule Kijichi sasa mimi unajua mimi ndo Mwalubadu kama unavyoniona. Mimi unavyoniona Mwalubadu. Lazima
Mwalubadu maana yake nini kwanza?
Mwalubadu niliuliza nikaambiwa kwamba ni mti wa dawa ya tumbo. Maana yake. Ndio nilivyoambiwa hivyo. Lakini jina lilikujaje? Kwa sababu wakati niko Kijichi kulikuwa kuna macamp. Kipindi hicho tunaanzisha macamp, mama lazima mna camp lenu kwamba nyinyi ndo wana. Sisi letu tulikuwa tunaitwa Beach Boy, kuna KCC kima cha chini upande wa kina Solothang pale. Kuna camp la sasa kulikuwa tunatafuta ma MC. Lazima kwenye camp lazima wawepo MC. Swalama. Asante.
Jamani amemeza mate.
Unataka nimemeza hadi mate.
Mambo vipi?
Ngoja nikupigie. Unataka kuniambia nini? Nguvu Mvuvi Passion.
Mvuvi. Ndio.
Okay.
Jessica, asante.
Asante sana Jessica. Jamani, swalama Jessica. Asante sana, shukrani, nashukuru. Sasa wakati kwenye makempu langu, kempu yangu mimi sasa Beach Boy hiyo, kwa sababu si ndo niko mimi king tena. Mimi vitu vyangu lazima viende kwenye habari za burudani, entertainment, yani shughuli lazima itaenda, itafana tu. Na kipindi hicho ukitaka shughuli yako ifane niite mimi. Kama unataka idode, ita Bigula Boy.
Papa papa.
Kama vile alivyotaka babangu. Kwa lazima niwepo kwenye shughuli. Kwa kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Shafii, yeye kinyozi. Ilikuwa tukipanga mipango yetu hivi, misele yetu yani. Wanaweza mimi lazima nichelewe. Utaratibu wangu yani. Swala kuwahi mimi nilifuta kabisa, uniambia kwamba lazima mimi nichelewe, ni delay kidogo. Kwa sababu nikidelay ndo anakuja. Kuna siku nikidelay sasa ndo nyimbo Nature ametoa nyimbo, huyu demu ni mtoto wa mzee Mwalubadu. Ni yule mzee ambaye anaongoza kwa kuvua ngado. Ile ngoma. Nikitokea hivi mshikaji anambia mwanangu wewe. Wewe kama mzee Mwalubadu rafiki yangu. Nimetaka kusema sasa hivi unanichelewesha afu ndo umefika. Ndio jina lilipoanza. Kosa Kijichi Kote na kule Uswahilini kote ambapo nimeishi ndo likaanza jina la Mwalubadu.
So kutoka Iringa sasa mpaka Kijichi.
Nimezaliwa Kidodi, lakini kipindi hicho sasa nimezaliwa babangu alikuwa anafanya kazi main store ya polisi Kilwa Road pale. Kwa tulikuwa tunakaa pale. Unajua ukisha askari unajua unakaa tena kota. Sisi watoto wa kota, hatulipi umeme, hatulipi maji, hatulipi chochote.
Na kukamatwa mkamata.
Tukamataje sasa tutamkamata mtoto wa kota unataka nini? Sisi tuna marafiki wote. Tuna marafiki wote. Kwa hiyo nimekulia pale Kilwa Road, nimesoma Mgulani Primary School. Shule yangu ya msingi kwa jitegemee, sio nini, mimi Ndela nilikuwa napiga uwanja wa Taifa. Kwa Mkapa pale zamani walikuwa, wewe ngoja nikuhadisie, wewe unawezekana umekuja mjini hapa. Pale kwa Mkapa zamani ilikuwa chuo cha kufundishia magari kinafundishwa pale nje, kuna uwanja mchanga hivi.
Ndio.
Unakumbuka?
Ndio.
Walikuwa wanaweka mawe pale ndio wanafundishwa watu kupiga reverse na nini. Mimi ndio nilikuwa napiga ndela. Kwenye mashamba mchicha kule ndio nilikuwa napiga ndela. Ndela unajua maana yake nini?
Hapana.
Ndela unajua. Ndela ni mtu ambaye anaenda shuleni, anaaga nyumbani, anakwenda shuleni. Na shuleni hafiki. Unaona? Na atarudi nyumbani. Ametoka wapi?
Shule.
Shuleni. Ndio ndela. Ile time ile ndio ya undela ile unapiga, unaenda kupiga michongo yako tandika kote nini. Yaani hii ndio michongo yako unaenda kufanya hiyo. Kwa hiyo nyumbani unaenda shuleni na shuleni hujafika na utarudi nyumbani. Basi.
Vipi shuleni wakiwaulizia wa nyumbani kwamba huyo mtu kaja?
Shuleni na unaonekana. Unajua na timing. Kuna kipindi unaonekana shuleni kwamba ulikuwepo. Lazima shuleni utafika. Utafika, utatia doa pale, utatia sign, ukitia nukta tu yani ile watu mstarini mmemaliza, wao wanaingia darasani wewe.
Una mambo yako.
Wewe unaomba kwako ingia darasani.
Uko busy.
Wewe unaanza kuna shughuli zako. Kule kote kule Chang'ombe ndio ilikuwa sehemu zangu za kupiga ndela.
Mimi nimekuwa kule pia kama miaka 3 hivi ya mwanzo nilivyotoka kwetu Unguja nikakaa pale.
Umekuwa kule eh? Umekuwa Uswahilini. Kwa sababu mimi nimekaa kote Kilwa Road, alafu madrasa nimesoma Kikoma Chungwa.
Okay.
Madrasa Nabawiya. Na nishajamisha nishasoma Kurasini.
Mashallah.
Unajua, ngoja nikwambie sisi watu wa Mgulani. Unajua kuna shule ya Mgulani na kuna Kurasini Primary School. Sisi unajihamisha mwenyewe shule. Unaamua tu kwamba season hii darasa 7 hili hii miezi 6 ya kwanza nikasome Kurasini. Unaenda kule fresh huko darasani kama kawaida. Na ndela unapiga. Kwa sasa nilivyokuwa baada ya Kilwa Road, Kijichi, Iringa nilipata kazi. Kuna my friend anaitwa Ndenengo Malisa. Na kuna dada yake anaitwa Cute. Aliniona mimi, alikuwa rafiki yangu.
Dadake anaitwa Cute.
Anaitwa Cute Malisa. Mwanangu sana. Dada yake tulikutana na Kevin, msanii wa zamani unamjua wa Kaole Sanaa Group Kevin. Alinikutanisha na dada. Akaniona akaniambia, you are so talented. Then you are so talented wewe, uko talented. Sasa huyo ndiye alivyoniona akaniambia Iringa kuna radio. Kuna manager Mganda anataka a comedian in the morning show. Na now the way na kuona wewe you will fit it. Nikamwambia mtu wa Dar es Salaam unipeleke wapi? Unipeleke Iringa, unipeleke vijijini, mimi mtu wa Dar es Salaam hapa. Baba yani kanilazimisha kama 1 year hivi, kila siku akija dana anaweza ananiambia, ananiambia kuna radio kule tuenda kufanya kazi. Ndio mimi nikakubali sasa. Nikaona bwana rudisha mpira kwa kipa. Nikamwambia mzee, nikamwambia bwana mzee mimi na blaza si yuko kule na Soro. Unaona? Nikamwambia kule mimi nitakuwa safe. Blaza acha mimi niende 2008 nafikiri kitu kama hicho. 2008 2007 ndo nikaa nimefanya decision ya kusema kwamba niende Iringa. Nikaenda Iringa mimi Bon FM. It was very fucking good 5 years working there. I enjoyed. Nimefanya the best what I can. Alikuwa maisha mazuri sana. Ndo huko nikakutana na
Kasambwene.
Kasambwene, Kasampaida, ndugu yangu kabisa wa rohoni uvunguni kabisa. Ndo nafikiri wakati nafanya kazi Iringa ndo nilianza sana kufahamiana hata na wewe vile vile, kwa sababu kuna kipindi miaka ya nyuma sana ulikuwa unanipigia sana mimi simu kutaka vitu vifanyike kule Iringa kupitia kwa Edo, labda ulikuwa mpati nakumbuka. Kwa hiyo nimeishi Iringa, ndo maana maisha yangu akawa sasa nimekaa Iringa, nikakutana na mke wangu ambaye niko naye sasa hivi, ndo nikaondoka.
Okay, so kuna story nilipata kwamba ulishawahi kuoa kabla hujaoa mzungu.
Sijawahi kuoa. Sijawahi kuoa.
Subiri kidogo basi.
Vipi bwana?
So kweli.
Sio kweli. Sijawahi kuoa. Wewe alikwambia nani mimi nimeoa? Nimemuoa nani yani?
Unajua star wa Yanga.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo vitu huwaga vinakuja kuja. Haujawahi kuwa na ndoa ya kibongo bongo kabla hujakutana na mzungu?
Never. Sijawahi kuoa mtu. Kwanza mimi nilikuwa sitaki kuoa. Ngoja nikwambie. Mimi nilikuwa sitaki kuoa. Maisha yangu mimi nilikuwa nishamwambia hadi baba yangu hadi kaka zangu wote. Nishamwambia mimi sijui kama nitakuja kuoa. Lakini nilitokea hadi rafiki zangu nawaambia naenda kuoa, naambia mjomba.
Kama mbili mbili. Wewe baba una kweli unaenda kujitia, unajitia pingu za maisha? Nikamwambia ndo mimi naenda kujitia pingu za maisha jamani, naoa ndugu yenu. Akaniambia tunakuombea Mungu, tutakuombea heri, kaoe katulie. Nikamwambia asante. Nimeoa na watoto wawili mapacha, Amelia na Liam, I love them very much.
Mbona unawasema majina haraka haraka mjomba?
Basi Amelia na Liam.
Okay. Mke wako ni mzungu.
Mzungu kabisa kutoka Norway.
Wewe ni mmoja kati ya wale vijana ambao ulikuwa unatega mzungu ama ilitokelezea tu?
Hapana, mimi sio beach boy.
Ah, jamani, huyu kempi yake si inaitwa Beach Boy?
Ndio, kempu yangu kweli inaitwa beach boy. Lakini mimi sio beach boy yule wa baharini. Wewe unatoka kwenu kule, unajua kuna ma beach boy wanadenga.
Ah, sio lazima uwe beach boy. Kuna wengine wale wako Arusha, Arusha hamna beach. Kuna wengine wako Iringa, Iringa hamna beach.
Hamna beach. Hamna beach kabisa.
Sawa.
Lakini okay. Turudi kwenye swali lako.
Je, ulitega au ilitokea?
Hapana. Ilitokea. Sikutega.
Niambie jinsi ulivyokutana na mke wako.
Bwana, pale Iringa kuna sehemu moja. Yaani Ibo niko hapa, alafu hapo kuna shooters. Umeelewa? Kwa mimi nikipiga show na show yangu moja ya jioni ilikuwa inaitwa, nilikuwa na segment yangu moja inaitwa Gogo Zembe. Piga piga maswali dakika 5 9 10, mimi kuchangamsha na kutia ndimu mbili mbili na mbili mbili ni chumvi, alafu nachomoka. Kwa nikitoka hapo Ijumaa mimi naingia hapo Shooters. Captain mimi hapo. Mimi pale Shooters captain, napanda juu ya meza, nafanya chochote ninachotaka mimi. Hamna mtoto anamsumbua. Kuanzia boss hadi mfagiaji. Sababu Iringa nimeishi na rafiki kaka yangu askari, na rafiki askari, na rafiki wakili, sio na rafiki mgambo, yani na rafiki hadi muuza sijui nini, na rafiki wote. Kwa Shooters nikakutana na Irene mke wangu pale, akaniona. Like kama 3 weeks hivi ananifuatilia. Nakumbuka hichi kitu ananiambia for the first time. Ananiambia wewe, nimekuona every weekend you change. Kila weekend wewe una mpya.
Mpya.
Una nini? Naambia hata sijui mwenyewe nimerogwa. Akaambia nataka wewe utulie. Nikamwambia mimi sijui habari za mapenzi, no, yani mahusiano mimi sijui hizo habari kabisa. Sija experience katika maisha yangu. Akaambia hapana, mimi yani I can make you, yani kama uje down kabisa uwe a man. Nikamwambia sawa. Let's try it. And it's work. Hadi marafiki zangu sasa wanaona mwanangu it's been 9 years. God damn it. Nikamwambia mjomba. Si mlikuwa mniamini, mnaamini sasa? Chuma kinakula, yani chuma kinajaa kutu. Mpaka leo. Kwa hiyo nikakutana naye, nilipokutana naye Iringa, tukapanga. Kwanza ilikuwa ngumu mimi sikuwa na dreams za kwenda Ulaya kabisa. Yaani katika maisha yangu, passport yangu ilikuwa hata mwenyekiti wa kitongoji tu wa nyumba kumi ya Kigonga Mudi, mimi nashukuru Mungu. Yaani Ulaya it was not my dream kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mara ya kwanza niuliza unataka kuja Norway? Nikamwambia Norway? Kuna nini huko? Akasema njoo tu utembee upaone. Nikamwambia haya. Nikafanya makorokocho hapa kupata visa ikapatikana, nikaenda. Sasa ndio wazungu bwana, wazungu. Mimi nilienda Norway. Ilikuwa tarehe 16 ndo natua Norway for the first time KLM. Alafu nikwambie kitu kimoja salamu. In my life, hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kupanda ndege. Sijawahi kupanda ndege. Yaani sina shughuli na ndege mimi katika maisha yangu, hajawahi kutokea kwamba nitakuwa siku mimi nitakuja kuipanda ndege. Lakini the first time nakuja kuipanda KLM, na ingia mwenye dubwi mwenyewe. Akasema leo kutaka kujuana huko huko, bila sema ndo ninakwenda. Nilifika Norway tarehe 16. Tarehe 17 ni sherehe za uhuru wa Norway. Summertime. Kumekucha. Yaani hiyo siku kuanzia asubuhi mpaka kesho yake kumekucha.
Nakuona.
Tarehe 16 mimi nimetua Norway. Nimetua Norway. Nikaona ile vibe ya tarehe 17. Lakini tarehe 18 ikapotea. Karudi kwenye normal, maisha ya kawaida. Lakini nikaishi sama, nikarudi miezi mitatu, nikarudi huko, alafu baadaye nika decide. Nilitaka nibadilishe kitu. Nimeshakaa hapa, nimeshafanya comedy, nimeshaigiza, nimetangaza. Nilitaka tu kwamba nibadilishe kitu, nikaona vitu vingine, nikasoma watu wengine wanaishije. Ndio nika decide kuacha kazi yangu Ebony FM mimi mwenyewe. Nikasema ngoja niende. Lakini nilivyoacha kazi Ebony FM, nikaja hapa nikaa na 1 year Dar es Salaam. Nikafanya kazi Times na Mdimu. Tukafanya kipindi cha mchana pale na tukafukuzwa. Mimi wewe ushakufukuzwa kazi?
Hapana.
Hujafukuzwa kazi? Hauna experience ya kufukuzwa kazi? Yaani hakuna siku moja bosi wako akwambia you are fired.
No.
Hamna. Mimi nishafukuzwa kazi.
Wewe kiboko.
Nishafukuzwa kazi. Mjomba, leo kazi huna. Rudi kwako.
Nishafukuzwa kazi, you are fired.
Niambie jinsi ulivyofukuzwa kazi mzee wangu.
Nikwambia nilifukuzwa kazi. Bwana, nilikuwa nafanya kazi kipindi na mshikaji wangu anaitwa Mdimu. Piga kipindi chetu kile. Yaani cha mchana tunakimbiza kweli, yani tuko vizuri, yani audience yenyewe tunaisikia huko nje. Lakini tukija ofisini kuna watu hawaliziki. Unaona bwana, watu hawaliziki. Kwa bwana, kuna siku moja nilikuwa na ile recorder. Unajua recorder ile mtu unaenda unachukua unachukua audio nini? Naye Mdimu anipigia simu, mwanangu, uko wapi? Bwana, hebu nirudishie recorder bwana. Kitende cha kukazi hichi ndio jembe langu hili. Najua hii hapa ndo kazi na nikurudishe, vitu irudishe bwana ofisini bwana. Si hatuwezi kuendelea kufanya kazi na pale. Utafanya tumefukuzwa, mbele tumefukuzwa. Kaambia basi mjomba tumefukuzwa, alhamdulillah. Maisha yaendelee, tutafuta kazi nyingine huko mbele ya safari. Lakini kuna miezi mitatu hapo. Niingie ndani ya ndege nikamwambia basi alhamdulillah. Nika chini na kipindi hicho sasa nikawa nafanya kazi na Joti. Unajua people that don't know. Nilikutana na Joti hiyo 1 year ambapo nimetoka Iringa sasa nasubiria safari yangu niondoke. Nikakutana na Joti. Nikamwambia mshikaji wangu tufanye yani tumekutana yeye tunajuana, yeye comedian na mimi ni comedian. Kwa hiyo tulivyokutana tukasema lazima tu hapa tulipo kuna kitu tunakifanya hapa. Hatuwezi kukaa hivi hivi. Kwa hiyo tukatengeneza movie moja inaitwa Sanduku la Babu nafikiri. Sanduku la Babu. Joti alicheza karakta zake zote mle ndani. Kwa hiyo hicho kipindi nacho nilikuwa nafanya kazi na Joti deeply sana. Yani mimi na Joti 24/7 niko na Joti. Katika hiyo yani huko nafanya. Kwa hiyo nilivyokuwa fired nikaendelea kufanya kazi na Joti Entertainment. Lakini kipindi hicho ndo nilikuwa na fikra sasa za Black Spider kuja, unajua na mwanangu Steve, mwanangu lazima tufanye jambo, lazima tufanye jambo one day inshallah inshallah, zikaja. Kwa hiyo ndo nikaondoka. Kwa hiyo I've been fired, nilifukuzwa kazi kabisa na najua walionifitini na wajua mpaka mimi nikafukuzwa kazi.
Unaweza kuwatumia salamu?
Anamwambia salamu zao kwamba maisha yanaendelea tu kama kawaida. Tutakutana huko. Tukate maji kama mamba, tutakutana nchi kavu. Tutakutana nchi kavu.
Safari yako ya kazi kama comedian sasa. Kwa upande wenu ni watu wachache sana ambao wamejikita, ambao wanajulikana kabisa kwamba fulani ni comedian, fulani ni comedian.
He's a comedian.
Sio kiwanda ambacho kiko na utajiri mwingi.
Tuko wachache you mean?
Mko wachache, ingawa saizi naona kama watu
Wanakuja wengine. That's very good.
vipi unatengeneza pesa? Kwa mfano kama wewe ulivyokuwa hapa kabla hujampata Irene, ulikuwa unaishi kwa kupitia comedy? Au ushawahi kuishi kwa kupitia comedy?
Kidogo sana. Comedy ni industry ambayo sisi comedian tunajua tumeikeshea sana. It's not an easy job. Tumeihangaikia sana sana, yani deeply umehustle ile hustle deeply kabisa kutoka moyoni. Lakini unawafanya watu wafanyaje? Wacheke. Napenda kuigiza lakini napenda sana kuproduce. Ndio ikaja Inye, kama ushaona comedy yangu moja ya Inye hivi na marehemu Mzee Majuto, Mungu amrehemu.
Mungu amrehemu.
Ilitengenezwa na mshikaji yuko Ilala pale. Tutengeneza comedian, makomedian wote. Tulitengeneza Makitale wapo wote mle tukafanya. Kwa hiyo nimefanya kazi na Ben, nimefanya kazi na Kanumba. I to direct movie moja inaitwa Uncle Ben ya mimi na Ben tulicheza. Kwa hiyo nimekuwa nafanya movie, naigiza, napenda kuigiza, napenda kuproduce, kukaa yani sehemu nitengeneze vitu ili viwe vizuri viende.
Lakini haijawahi kukulipa.
Hajawahi kunilipa ile kweli kabisa. Sasa hivi alhamdulillah, lakini back time hiyo muda huo nyuma hajawahi kunilipa. Nimeigiza yani nimechekesha kila sehemu.
Okay. Kuna connection fulani hivi kati ya macomedian na hip hop. Ni nini kuhusu hip hop ambacho comedians wanapenda? Kwa sababu sio bongo tu, hata mtoni ukiangalia wanamuziki wengi marafiki zao ni comedians. Kuna nini hapo kati yao unavyodhani wewe?
Because hip hop is real na comedy lazima tuwe huru. Kuna kitu kinatubana sana hapa Tanzania nyumbani. Kitu kinatubana. You see the lines. Mimi naandika lines sana. Nikiwa nafanya record ile clip zangu. Naandika lines yani nijue kabisa kwamba nitaanza hivi, nitamaliza hii line hii, naingia na hii, haingii, kama ingine nafuta. Na comedy ni ukweli.
Lini ulijua kama una kipara na did it make you uncomfortable?
Naomba ninywe juice.
Baba yangu kwanza sijawahi kuona nywele zake. Sijawahi kuona yeye ana nywele. Yeye anapiga pala. Pala muda wote anapiga pala.
Kama Nasoro.
Kama Nasoro unamuona. Sio unaona basi yangu Nasoro. Pala. Hata mwingine wa kwanza anaitwa Idi. Pala. Kwa kwetu sisi nafikiri hichi kipara kipo kwenye familia. Kwanza madrasa nilikuwa navaa barakashia. Yaani kwa sababu nimekuwa katika mazingira ya dini. Madrasa navaa barakashia. Mimi nilikuwa napiga dufu, mimi naweza kupiga dufu kibakubaku. Unajua kibakubaku kile? Kimoja tu unapewa. Unapanda una upgrade. Unajua madrasa una upgrade. Una upgrade madrasa.
Kama unavyofuta sura.
Kama unavuta sura, unaanza alifu bete mpaka alhamdu mpaka zote unazipata. Kwa sasa mimi kofia au barakashia au kipara in general kipo kwenye familia yetu, na kuvaa kitu kichwani mwangu nimeanza nikiwa mdogo sana. Maybe 5 years, 6 years. Kwa hiyo nimevaa barakashia, nimekuwa mtu ambaye baada ya kukua mkubwa navaa kofia, navaa mawani, yani lazima vitu hivyo niwe navyo.
Kinakufanya ujisikie mnyonge?
Hapana. Hapana, kwa sababu kofia lazima niwe nayo. Watu wangu wengi sana wa karibu wananiona, wanabahatika, na wengine washaniona. Nimeshafanya photoshoot bila kofia. Kwa hiyo akinijisi ni kitu ambacho ninacho nifanye nikikate. Nimpe nani? Angukupe wewe. Unakitaka?
Alright. Najua Ulaya haukai kizembezembe tu. Yani sio goalkeeper, unajua.
Na.
Ni mtu ambaye una maisha fulani yamenyoka, na katika kazi, yani kazi yako ya kila siku wewe ni mwalimu.